Ninawahamasisha sana wananchi tujitokeze kwa wingi sana kujiandikisha, lakini wakati ukifika kuchukua, tusisite kuchukua fomu ili tugombee hizi nafasi, maana hizi nafasi zipo kwa ajili ya sisi wenyewe Watanzania, zipo kwa ajili ya sisi wenyewe wananchi wa mkoa wa Mbeya na wilaya zake zote. Wanawake ninawatia moyo, mjitokeze kwa wingi kuchukua fomu kipindi kikifika, mgombee hizi nafasi za uongozi kwenye serikali za mitaa. Hawa ndugu zetu wa Chadema, unajua huu mdomo huwa hatulipii VAT. Kwa hiyo mtu yoyote anajisikia kusema chochote anajisikia kwenye mdomo wake. Hawa wananchi wa mkoa wa Mbeya, wananchi wa mkoa wa Mbeya wana akili timamu, wanaiona serikali ya awamu ya sita mambo makubwa mazuri yanayofanywa. Huyu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ndo mbunge wa Mbeya Jiji anafanya mambo makubwa sana mazuri, vituo vya afya, mashule, lakini pia bado anamgusa kila mwananchi kufanya kazi nzuri. Sasa hawa wananchi watake nini? Wananchi wa mkoa wa Mbeya wana akili timamu, wana upendo mzuri na serikali yao, na wao wamejipanga kuchagua Chama cha Mapinduzi kuanzia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa kazi hizo ametufanyia, yeye asubiri, shukrani zetu zitakuwa kwenye ushindi kwake tu, yani yeye asubiri tu ushindi, kura za kutosha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atazipata kutoka mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson yeye kwa kazi kubwa nzuri anazozifanya, yeye ndo mbunge wa Mbeya Jiji milele, atakuwa ndiye mbunge wa Mbeya Jiji kwa sababu anafanya mambo mazuri na yanaonekana. Hawasijifanye kwamba ni viziwi, kwamba hawasikii, kwamba hawaelewi, wanaona kazi nzuri serikali inayoifanya ya awamu ya sita. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na serikali yake, lakini Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa mzima wa Mbeya hakuna hata jimbo moja litakwenda upinzani.